Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wasallam wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, ba'd. Ndugu Islam, wakati tumo katika kutoa maelezo yetu juu ya kile ambacho kwamba kimesemwa na ndugu yetu Abu Amar al-Bahith wa Misri, kwa upande mmoja kama tulivyoeleza, tumekwisha kueleza sehemu ya kwanza ya yale aliyosema kuhusu jawabu yake dhidi ya shekhe wetu Kehlan al-Kharusi azahullah, na tukasema kwamba tutakuwa baadaye na maelezo kuhusu jawabu yake ambayo kwamba kaitoa dhidi ya al-Imam Badruddin al-Khalili azahullah. Lakini kama nilivyokuambieni kwamba haya mambo sasa hivi yanaenezwa si hapo tu, mpaka huko kwetu Afrika Mashariki. Kwa hivyo wakati naeleza yale mambo kama yale yale, nimeletewa hapa klipu nyingine kutoka Afrika Mashariki. Msiba wetu ni ule ule kwamba watu hawataki kusoma, wanapenda kuvamia, wanapenda kuzungumza kabla ya kujua uhakika wa mambo yalivyo. Kwa hivyo hapa nimeletewa klipu ya ndugu yetu mwingine mwenzetu katika dini yetu, hata kama wao wakitukataa, si hatuwakatai, ni ndugu zetu katika damu, ndugu zetu katika imani. Kwa hivyo tutaendelea kufahamishana nao, kunasihiana nao na kuwaomba kwamba wasikurupuke. Kila kitu kwanza kistadi, ukisome mpaka ujue misingi yake vizuri kabisa, halafu ujue cha kukataa umekataa, cha kukubali umekubali. Hivi karibuni nimepata habari kwamba mmoja katika wale maduati maarufu wa Misri, nyote mnamjua akimtaja, Sheikh Muhammad bin Hassan, nafikiri Muhammad Hassan. Kuna mtu ambaye kwamba namwamini kanambia kwamba juzi karibuni kasikia klipu yake, anasema kumbe Uthmani kauliwa na masahaba wenzake, ambaye yeye ni katika watu wa madrasa hii ya Kiwahabi Murshaddid. Lakini baada ya buhthi naye kaonesha kitabu na mashekhe wengine na akakinai. Sasa kwanza, kabla ya kusema chochote, ndugu zangu, naomba msikilize huyu shekhe ndugu yetu anavyozungumza. Anasema haya, anatoa wasia na kueleza yale yale kwanza kuhusu maibadhi na Uthman bin Affan, na kutoa wasia kwa Waislamu kwamba wasende kusoma katika madrasa za kiibadhi. Lakini tutakuwa na maelezo katika point tofauti, kwa hivyo hatuna haraka. Tumsikilize kidogo leo kwanza.
Bali ndugu zangu, katika mifano nataka niipige ambayo leo hii ni mifano imefunikwa kwenye jamii na kuonekana ya kwamba hakuna haja ya kuipekua pekua kwa kila mtu, bali ni watu baadhi wapekue tu wanaofahamu basi khalas. Ndugu zangu, katika watu wanaopiga vita msingi huu, katika watu wanaopiga vita msingi huu ni kundi miongoni mwa makundi yanayodai ya Kiislamu, na tunaishi nayo, tunafanya nayo kazi, tunaamiliana nayo, tunashirikiana nayo. Wamefikia watu hawa wakimtuhumu Uthman bin Affan, wakimtuhumu Ali ibn Abi Talib, wakimtuhumu Al-Hasan wal-Husain annahum kuffar, kwamba wao ni makafiri. Hawa ni watu tunakula nao, bali yawezekana baadhi yetu sisi watoto wetu wanasoma kwenye mashule yao vitabu vyao kama vile Kashful Ghumma, kitabu chao kinachoitwa Kashful Ghumma. Mtunzi wa kitabu hicho Al-Ibadhiya, mtunzi wa kitabu hicho aliyeshikamana na madhehebu ya Kiibadhi, ameweka wazi wazi ya kwamba Uthman bin Affan ana asilimia zote za kuwa ni kafir. Ali bin Abi Talib mwingine kwenye kitabu chake cha Al-Adyan wal-Uqul amehukumu wazi wazi kwamba Ali bin Abi Talib na watoto wake wawili Al-Hasan wal-Husain wame asilimia zote za kuwa ni makufar. Unapomtuhumu Uthman bin Affan kwamba ni kafir, Unapomtuhumu Ali bin Abi
Haya, kwanza leo nafikiri mmeshamsikia mwenyewe. Kwa hivyo clip yako shekhe, tutazungumza kidogo kidogo. Na shekhe huyu jina lake anaitwa Al-Ustadh Abu Raslan Musa Kilongozi. Al-Ustadh Abu Raslan Musa Kilongozi, na hayo ndiyo maneno yake. Kwanza mtaona kwamba yote ambayo kwamba amezungumza tayari tumeshajibu katika klipu zilizotangulia. Kwa hivyo tunamuomba Al-Ustadh Abu Raslan Musa Kilongozi atafute klipu hizi ambazo kwamba nimeanza kuelezea. Mimi sijibu sipendi tena ulimwengu wa rududi. Mtu kumwambia kama na kufanya radi au na kujibu tayari hataki tena kusikiliza haki. Kwa hivyo mimi ni nakish, ni discuss, mazungumzo ya kawaida kuelekezana katika haki. Kwa hivyo nakuomba, nimezungumza kidogo kuhusu ndugu yetu mwenzetu Sheikh Salim Barahayani au Barhiani, na halikadhalika hivi karibuni pia nimeanza na clip nyingine za kujadili maneno ya ndugu yetu Abu Umar Al-Bahith. Tafuta huko utakuta baadhi ya haya ambayo kwamba umesema humu, tuna maelezo gani. Lakini kwanza turekebishe lugha. Kwanza usiseme kwamba kitabu kilichotungwa na Al-Ibadhia. Ibadhia watapokuwa wengi utaita hivyo, lakini mmoja ni Al-Ibadhi, so Ibadhia. Turekebishe lugha kidogo. Halikadhalika ni makosa kwa Kiswahili kusema mtunzi wa kitabu. Mtunzi wa kitabu ni makosa, ni mtungaji wa kitabu, sio mtunzi wa kitabu. Mtunzi katika Kiswahili ina maana mbili. Maana moja, kama vile mtu pale kafanya kitu kizuri, ukaenda ukamtunza, ukampa tunzo, wewe unakuwa ni mtunzi. Na maana ya pili, mtunzi umepewa kitu kihifadhi, unachukua kitu na kihifadhi kisiharibike, unakitunza kisiharibike, ndio mtunzi. Kwa hivyo ukisikia mtu anasema mtunzi wa kitabu ni makosa, usirejee wewe shekhe wa dini, wewe sema mtungaji wa kitabu, kwa sababu kutunza kitu kingine na kutunga kitu kingine. Sasa tuje katika maelezo yako. Maelezo yako ni marefu na mimi sitaki kufanya klipu refu, nataka kwenda nayo kidogo kidogo. Leo tuanze haya masala ya kumkufurisha Uthmani na Ali na watoto wao na masahaba wengine kama walivyozungumza. Hichi nimekizungumza, ukirudi katika klipu nambari 3, nafikiri nambari 3 Nambari 3 ndio zungumza habari ya huyu bwana Abu Umar Al-Bahith. Tafuta na inshallah ikufike, zote zikufike, namba 1, 2 na 3, utapata maelezo yetu humo. Lakini kwanza mimi nitakwambia kitu kimoja, kwamba mushkila ni kwamba nyinyi mnazungumza kitu hamkijui, hamukifahamu, nyewe wenyewe hamujifahamu. Yaani hii akida yote ukiichukua na hii misimamo yote inagongana. Sasa mimi nilikuwa napenda kwanza mkae kitako mzungumze mpaka mufikie natija sahihi wenyewe kwa wenyewe, halafu mtujie sisi mtuambie tumefikia hapa, halafu tupatazame pale mlipofikia. Nakusudia nini? Nakufahamisha kesi ya Uthman bin Affan, kuuliwa kwa Uthman bin Affan ndiko kulikopelekea kupiganwa kwa vita vya Siffin. Vita vya Siffin baina al-Imamu Ali bin Abi Talib karramallahu wajha na baina Muawiya bin Abi Sufyan na makundi yao. Nafikiri upo hapo eh? Dai la Muawiya ni kwamba Ali bin Abi Talib kamuua Uthman bin Affan, kashiriki katika kumuua, na kama hakumuua yeye basi wale waliomuua yeye anajua, na ni kweli anajulikana ni fulani na fulani na fulani na fulani, na wako katika jeshi la Ali. Kwa hivyo kwanza awatoe wale watu waletwe kwa Muawiya wauliwe, au auawe mwenyewe fanye kisasi. Baada ya hapo ndo Muawiya atamtambua Ali na ataingia katika ukhalifa wake. Ndivyo sivyo? Sasa basi jiulize hapo, ikiwa Ali bin Abi Talib kashiriki katika kumuua Uthman au karidhia kama hakushiriki, kwa maana kwamba waliomuua anawajua na akawakumbatia, na Uthmani kwa mujibu wenu kauliwa dhulman, kwa kudhulumiwa, damu yake imemwagwa kwa dhulman, ndivyo sivyo? Sasa Ali kama naye kaua au karidhia, atakuwa naye ni dhalim, si dhalim?
Aliyemuua Uthmani ni dhalim, ndio mnavyosema, na mpaka wengine wanasema ni wanafiki. Tutakuja baadaye, mimi nitakutajia ni fulani, kwa sababu wewe sasa hivi huu tumeingia ulimwengu wa Kiswahili, pale tulikuwa ulimwengu wa Kiarabu, leo tuko katika ulimwengu wa Kiswahili, kuna umuhimu zaidi. Nitakutajia inshallah fulani na fulani na fulani na fulani na fulani waliomuua Uthmani kwa ushahidi, sio maneno yangu, kwa vitabu vipo vyenu vya Kisuni, si vya Kiibadhi. Sasa yule Ali naye alipomuua Uthmani au aliporidhia kwa sababu wa kuwakumbatia waliomuua na wamo katika jeshi lake, na katika siku ya Sifini wakasimama masahaba 10,000 wakasema kwamba kulluna qatala, sote tumemuua Uthmani. Na Ali anajua. Je, Ali atakuwa ni dhalim si dhalim? Kamuua Uthmani dhulman, Uthmani kauliwa kwa dhulma mnaosema, na Ali kashiriki, ni dhalim si dhalim? Nataka unipe jawabu clear, usinipeleke huko la huko, usiniambie hakuna. Ikiwa kauliwa kwa dhulma, aliyeua ni dhalim, halikadhalika aliyeridhia. Sikwambia ambaye kwamba anawalinda waliomuua, ile kuridhia tu, yani mtu kuridhia tu, kauliwa huko mtu kwa dhulma, wewe karidhia, na basi nawe ni dhalim vile vile, kama Qur'an ilivyoonyesha katika aya zake tofauti. Sikwambii wewe ukawatetee na kuwalinda wale waliomuua. Kwa hivyo, je, Ali ni dhalim si dhalim? Hapo please nijibu kwa mjibu, lakini wa logic na ushahidi mzuri, eh? Maana yake Muawiya akasema huyu ndio alomuua. Sasa turudi upande wa pili sasa. Ikiwa Muawiya ni muongo katika madai yake, anasema kwamba Ali kashiriki katika kumuua Uthmani au kawakumbatia watu waliomuua Uthmani, anasema hivyo ili apate kupigana na Ali, na vita hivi vikasababisha damu kumwagika ya maelfu ya watu kwa sababu hii ambayo kwamba tukijalia ni uongo sababu hii. Tumefahamiana hapo kwamba Muawiya akatoa sababu ya uongo, haikuwepo. Ali si kweli hakushiriki kumuua Uthmani wala hakumuua wala hakuridhia, tukijalia hivyo sasa upande wa pili. Lakini Muawiya akatoa sababu hiyo na akasababisha kuua masahaba maelfu masahaba, akaupora umma madaraka, akampora Imam Ali madaraka yake, akawarithisha watoto wake dola, na watoto wake walikuwa ni madhalimu, wakaenda kuua Madina katika vita vya Hurra. Wamekufa masahaba wangapi? Wameuliwa na hawa Bani Umayya. Wanawake bikira wakapata mimba katika vita hivyo. Yote yamo katika vitabu vyenu, si kitabu cha Kiibadhi. Je, huyu Muawiya sasa atakuwa ni dhalim au si dhalim? Yaani ikiwa yeye ni muongo kwamba Ali hakushiriki wala hawajui waliomuua, lakini Muawiya kadai hivyo, atakuwa yeye ni dhalim si dhalim? Manake haiwezekani hapo, hakuna logic hiyo kwamba huyu na huyu wote wawe katika alwalaya, wote wawe katika haki. Haya masala kwamba walikuwa mujtahiduna, Ibn Taymiyyah mwenyewe anajigonga katika Minhaji Sunna, katika masala ya jitihadi kama hizi. Sijui wote walikuwa mujtahiduna, walikuwa na nia nzuri. Haya ni mambo ya Mwenyezi Mungu, hayakutuhusu sisi. Tunakwambia tunakuuza kwa mujibu wa hukumu dhahir. Ama Ali alikuwa ni dhalim au Muawiya alikuwa ni dhalim kwa mujibu wa hukumu ya dhahir, lakini haiwezekani ikawa wote walikuwa sawa. Kwa hivyo kwanza naomba ukaanze hapo utafiti wako, shekhe wetu unaitwa nani? Abu Raslan. Abu Raslan, ukaanze utafiti wako hapo. Baada ya hapo tutakwenda hatua ya pili sasa. Kwa hivyo kwanza hii clip ya kwanza kurefusha na kuachia na maudhui hiyo. Insha Allah tabaraka taala itakuja clip ya pili. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.